Mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Kisha tufungie dondoo hilo. Fafanua muktadha wa dondoo. Haya ni maneno ya Mangwasha, anajisemea. Alikuwa akitayarisha staftahi kwa familia yake wakati wa asubuhi, na alisikia matangazo ya redio na ikawa kwamba alitajwa kuwa miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini, hasa wa kiume. Inasemekana kwamba wafanyakazi wa mashirika ya kibinafsi nao walikuwa wakimsifu kwenye redio. Licha ya kwamba haya yanamuudhi Mshabaha ambaye sasa hakuwa na uwezo, Mangwasha aliitwa kushiriki katika vipindi vya runinga na redio kuhusu maendeleo ya vijana. Alizungumzia mengi kuhusu faida za kumshughulikia mtoto wa kiume ambaye mustakabali wake haukuwa na matumaini. So alikuwa anapigania haki za vijana, boy child rights.